Nani aliyekuambia wanawake ni viumbe dhaifu? Twende pamoja katika simulizi hii ujionee mwenyewe. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kuna dhana iliyojengeka kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu na jamii yote inaelewa uongo huo. Tatizo uongo ukisemwa sana una tabia kuaminika zaidi ya ukweli. Sasa sikiliza. Mwanamke sio kiumbe dhaifu hata kidogo. Hata Nyerere alithibitisha hilo pale aliposema mwanamke ni tai sio kuku. Lakini pia hata shirika la mikono yetu linathibitisha hilo kupitia simulizi za wanawake mashujaa Afrika. Twende pamoja hadi mwisho. Tuanze na Amanirenas, malkia wa Kushi yani Sudani ya leo. Mwanamke huyu aliwachakaza Warumi katika ile vita iliyodumu kwa miaka 5. Kuanzia mwaka 27 kabla Kristo hadi mwaka 22 kabla Kristo. Baada ya kuwakomboa vilivyo, Malkia alikomboa miji ya Sairin, Philae na Elefantina iliyokuwa imekaliwa na Warumi kule Misri. Lakini pia shujaa huyu wa kike alirudi na mateka kibao na kichwa cha sanamu ya mfalme wa Urumi, Augustus, na kukizika chini ya lango la hekalu lake ili kila anayepita kikanyage kuonyesha Wakushi wako juu zaidi ya Warumi. Warumi walipojaribu kulipa kisasi, walitandikwa hadi wakapiga magoti na kuomba maridhiano wenyewe. Hebu niambie, udhaifu mwanamke hapo uko wapi? Sasa tuje kwa Mama Nana Yaa Asantewaa, malkia kutoka Ghana. Malkia huyu anakumbukwa kwa ushujaa wake wa kuhamasisha wanawake kukataa utawala wa kikoloni. Kama nyie wanaume wa Ashanti mtaendelea kuogopa, basi sisi wanawake tutaingia vitani. Nitawaita wanawake wenzangu na tutapigana mpaka mwisho wa vita. Malkia akaongoza jeshi la watu 5,000 kupambana na wakoloni katika ile vita ya War of the Golden Stool. Ilikuwa ni Machi mwaka 1900. Harakati za huyu mama ndo zilichangia Ghana kuwa nchi ya kwanza Afrika kujipatia uhuru mnamo mwaka 1957. Tukienda Somalia nako tunamkuta Malkia Arawelo, mwanamke wa kwanza kuanzisha harakati za kupinga unyanyasaji wa kijinsia duniani. Alihamasisha wanawake kuachana na tamaduni zilizowataka wao kukaa nyumbani tu na badala yake watoke nje wakafanye kazi. Wanawake waliamka na kukataa mfumo kandamizi hadi wakashinda. Lakini pia kuna shujaa mwingine kutoka Angola, aliitwa Malkia Nzinga Mbandi. Mwanamke jasiri sana, shupavu, mwenye akili sana na aliyekataa kuonewa na kudharauliwa. Mama huyu alipinga kwa dhati biashara ya utumwa iliyofanywa na Wareno. Aliamua kuongoza mapambano dhidi ya Wareno kwa sababu kaka yake Chifu Ngola Ngoli Mbandi alikuwa mwoga. Aliwashughulikia hadi Wareno wenyewe wakaomba maridhiano. Katika tukio la kusaini maridhiano hayo, Malkia Nzinga alitakiwa kae chini kama wananchi wengine. Mama akasema ni dharau. Akaita mmoja wa watumishi wake akainama chini. Nzinga akakaa juu yake, majadiliano yakaanza. Wakuu wa Kireno walishangaa sana mwanamke kujiamini vile. Kwa muda wa miaka 40 ya uongozi wake, Wareno walishindwa kuitwaa Angola hadi alipofariki. Kenya nako kuna Mekatilili Wa Menza, mwanamke wa shoka, aliongoza jamii ya Wagiriama kupinga utawala wa Waingereza. Alimtandika kibao mzungu baada ya kuonyesha dharau mbele ya Mekatilili, ni baada ya mzungu huyo kumtwanga risasi kuku wake. Binti mdogo alitetemesha serikali ya mkoloni kamfunga jela, lakini akatoroka na kuendeleza mapambano. Tukirudi Tanzania tunamkuta Liti Kidanka wa Singida. Huyo mama ndo alikuwa moto wa kuotea mbali. Aliupinga utawala wa Kijerumani kijijini kwake kwa hisia na vitendo. Alipambana na Wajerumani kwa kutumia njia za asili, aliwakimbiza kwa kutumia nyuki. Siku wamemfuata nyumbani kwake kutaka kujua mwanamke yule anapata wapi jeuri, Liti alisimika mkuki chini halafu akakaa juu yake. Wazungu wakazima fegi.
Tanzania pia alikuwepo Bibi Titi Mohamed, mwanamke aliyeungana na wanaume wa shoka kama kina Julius Nyerere, Zuberi Mtemvu, Oscar Kambona, John Rupia na wengineo wengi kutafuta uhuru wa nchi na kweli ukapatikana. Wakati huo ni binti mwenye miaka 16 tu. Alivuma hadi nje mipaka ya Tanzania. Wakenya wakamuomba kuendesha harakati za kumtoa Kenyatta gerezani. Kenyatta alipotoka gerezani alikuja Tanzania kumshukuru. Lakini pia kuna Gertrude Mongella wa Tanzania, rais wa kwanza wa bunge la Afrika kutoka Ukerewe. Tukiachana na nafasi hiyo kubwa, Gertrude amekuwa waziri asiyekuwa na wizara maalum katika ofisi ya rais. Amekuwa makamu mwenyekiti wa mkutano wa dunia wa kupitia na kutathmini mafanikio ya Umoja Mataifa kuhusu wanawake. Amekuwa mwakilishi wa Tanzania katika tume ya kimataifa ya hadhi ya wanawake. Amekuwa mjumbe wa bodi ya taasisi ya utafiti na mafunzo ya Umoja Mataifa na nafasi nyingine nyingi ambazo nikiendelea kuzitaja tutalala hapa. Tumuone pia Samia Suluhu Hassan, mwanamke aliyeanzia kwenye ukarani, akapanda hadi kuwa mwanamke wa kwanza Tanzania kushika nafasi wa makamu wa rais kwa sababu aliamini anaweza. Nakumbuka baada tu ya kuhitimu elimu ya sekondari na kuajiriwa kama karani katika wizara ya mipango na maendeleo, alijiendeleza kielimu hadi kupata masters ya uchumi. Akafanya kazi hadi WFP, shirika la kimataifa, na baadaye kuingia zake kwenye siasa. Akachaguliwa kuwa mjumbe maalum wa baraza la wawakilishi Zanzibar, akawa waziri Zanzibar. Akawa waziri ofisi ya rais anayeshughulikia masuala ya muungano. Akawa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba kwa sababu bidii na uwezo wake vilimbeba. Basi tumalizie kasimulizi ketu na Ummy Mwalimu, mwanamama aliyesoma masomo ya sheria hadi kiwango cha masters. Masters yake kamalizia chuo kikuu cha Pretoria, Afrika Kusini mwaka 2001. Ummy amefanya kazi serikalini na nje ya serikali katika masuala ya sheria, utafiti na utawala. Baadaye akaingia kwenye siasa, akateuliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Ummy akawa naibu waziri wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Ummy akawa naibu waziri katika ofisi ya makamu wa rais. Ummy akawa waziri wa sheria na mambo ya katiba. Ummy akawa waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Ummy ni kielelezo cha kwamba mwanamke si kiumbe dhaifu aisee. Kwangu mashujaa hawa wanawake ni shule ya kuwapaisha juu wanawake kama tai. Basi naomba nikuachie hekima hizi binti yangu, uruke juu kama tai. Hekima ya kwanza. Unatakiwa kujiamini, acha uoga, maana wahenga walisema, uoga wako ndio kifo chako. Jiamini uishi kwa faida, jidharau uishi kwa hasara. Hekima ya pili. Weka bidii katika masomo yako nawe utafanikiwa kwa sababu elimu haimtupi msomi kama jembe lisivyomtupa mkulima. Hekima ya tatu. Jenga utamaduni wa kujitegemea kwa sababu mtegemea vya nduguye hufa maskini. Kutegemea vya watu ni sawa na kusubiri viatu vya marehemu, utatembea peku kwa muda mrefu zaidi. Hekima ya nne. Epuka mimba za utotoni ili utimize malengo yako. Jifunze kufanya kila jambo kwa wakati wake. Simamia ndoto yako mwanangu. Wewe ni hazina ya wanaokusomesha. Wewe ni hazina ya familia yako. Wewe ni hazina ya jamii. Wewe ni tai, ruka juu kama wanawake hao mashujaa. Simulizi hii ya wanawake mashujaa imeletwa kwenu kwa ufadhili wa Nova Foundation kupitia shirika la mikono yetu la jijini Mwanza. Ni watekelezaji wa mradi wa msichana ni tai kwa lengo la kuwajengea wasichana uwezo wa kujiamini kuwa wao ni tai na sio kuku. Asanteni kwa kunisikiliza.